Wana wa Israeli walianza kulia, walianza kuogopa, wanaona maadui zao ndio wamefika, wako na mikuki, wako na magari, lakini mbele yao kuna bahari ya Shamu, kuna bahari ambayo inafurika, hawataweza kuvuka. Lakini Musa akamwambia Mungu, oh, Mungu ndo watendeni wana wa Israeli. Lakini Mungu akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele, waendelee kwenda mbele. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hata kama umetumishiwa katika utumishi mgumu, leo Jehova amekuja na ujumbe mpya ya kwamba utasonga mbele, utatoka katika utumishi mgumu, utatoka katika jangwa mbaya katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu mahali hapa ambao shetani anawafanyisha kazi ngumu, mpaka Mungu anajaribu kukuondoa, lakini unaona kama ni shida. Wacha nikwambie asubuhi ya leo, kubali Mungu akuondoe katika utumishi mgumu ili ukapate kusonga mbele. Kuna watu mahali hapa wanatumikiwa katika utumishi mbaya sana. Kuna watu wako hapa ambao shetani anawatumia katika njia ya agent ya ulimwengu wa giza, lakini Jehova leo ametumana asubuhi ya leo akamwambia Musa ya kwamba waambie wana wa Israeli waache kunililia mimi, lakini waende mbele. Nimekuja na habari njema asubuhi ya leo ya kwamba umefanya utumishi kwa miaka mingi, ya kwamba umefinyiliwa mahali pagumu kwa miaka mingi, lakini nimekuja na habari njema ya Jehova ya kwamba unaenda kuhamishwa mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Mungu akamwambia Musa, inua fimbo leo ambao uko nayo kwa mkono wako, uinue juu, uigonge bahari ya Shamu, na bahari ya Shamu itatengeneza njia, itatengeneza njia. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, huenda umefanya utumishi mgumu na unajaribu kuondoka, lakini kuna kizuizi mbele yako. Leo Jehova anafanya njia katikati ya ugumu, katikati ya ukuta, maana wana wa Israeli mbele yao kulikuwa na bahari, lakini hiyo haikujalisha. Mungu akamwambia Musa, inua fimbo yako juu, gonga bahari ya Shamu. Mara moja bahari ikatawanyika. Wana wa Israeli walipita katikati ya bahari. Walipovuka ng'ambo ya pili, maadui zao walipojaribu kuwafuata wakaingia kwenye bahari, wote wakazama. Farao na jeshi lake lote wakazama. Leo nimekuja na habari njema. Sijui adui Mungu anakufuata, sijui ni shida gani inakusumbua, lakini kwa asubuhi ya leo wote wataangamizwa katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli hakuna hata mmoja aliyepata jeraha, hakuna hata mmoja aliyeumia. Kwa sababu gani? Jehova Mungu alijipatia utukufu, alijipatia utukufu. Alimwambia Musa, utaona utukufu ambao nitakaojipatia mbele ya Farao na mbele ya majeshi wake wote. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hiyo hali unakaa siku ya leo ni ya muda mchache, ni ya muda mchache. Huyo ugumu unaofanyishwa na shetani ni ya muda mchache. Leo nimekuja na ujumbe mpya ya kwamba Jehova anasema ya kwamba endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele, usichoke kuomba, usichoke kumtumikia Mungu, endelea mbele. Wana wa Israeli walipoona maadui wao wamewafuata sana, waliingiwa na ujioga sana, wakamwambia Musa, kule Misri hakukuwa na makaburi, mbona umetufanyia hili? Tuje tuangamie katika jangwa. Huenda Mungu anataka kukuondoa katika hali mbaya, lakini unaona kama ni mzigo. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kila kitu kizuri kilio na mafanikio lazima kuwe na changamoto. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda walikuwa na changamoto mingi sana, waliona kiu, waliona njaa, lakini wacha nikwambie, Mungu aliendelea kujipatia utukufu. Mungu aliendelea kuwatia moyo. Wacha nikwambie mama uliye mahali hapa, wewe umefika mwisho katika maisha ya watoto wako. Jehova anatenda jambo jipya siku ya leo. Amesema ya kwamba wacha kunililia, lakini enda mbele, lakini enda mbele. Wacha nikwambie mzee uliye mahali hapa, huenda umeshikwa na mashida mingi sana, inakusumbua, unaenda kazi, pesa haikusaidii, wagonjwa watoto wanagonjeka, mama anagonjeka. Leo nimekuja na habari njema, usife moyo, usife moyo, endelea mbele, endelea mbele, maana siku moja Jehova Kwa jina la Yesu Kristo, kila adui anayeinuka na familia yenu, msiwe na uelewano, msiwe na umoja, leo lazima wataangamia katika jina la Yesu. Kila adui anayeleta hasara kwa familia yako, anayeleta magonjwa, asubuhi ya leo kwa sauti ya unabii nimesema ya kwamba lazima wataangamia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu. Yeah!
Yeah! Mungu aliamua kuondoa wana Israeli katika utumishi mgumu, lakini waliona ya kwamba kama wanaenda katika mateso. Haleluya! Kuna mahali unakaa katika jangwa, jangwa ya magonjwa. Mungu anajaribu kuja kuponya, lakini unaona kama ni shida. Haleluya, amen. Wana wa Israeli walifika mahali wakamwambia Musa ya kwamba ni heri tufe, ni heri tuwatumikie wa Misri kuliko kufa katika jangwani. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna uzi ya shetani inayokuzuia kumtumikia Mungu, ni heri ukufie kazi ya Mungu kuliko kutumikia wa Misri. Haleluya, amen. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waache kulilia, lakini wasonge mbele, wasonge mbele. Haleluya. You must go on in the name of Jesus. Haijalishi kuna maadui namna gani. Wana wa Israeli walikuwa na maadui, majeshi wa Farao, wa Misri wote waliwafuata na farasi na magari. Haleluya. Lakini kwa yote Mungu aliwashinda nayo. Mungu aliwashinda nayo. Mimi sijui ni hali gani unapitia ngumu hiyo, lakini najua jambo moja, Jehova anakutoa katika hiyo ugumu katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen iliyo na uhai. Amen. Kuna watu wanapitia changamoto ambako wanaona wanafika mwisho. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, usifike mwisho, usikate tamaa, endelea mbele, endelea mbele, maana katika mlima huu kuna suluhisho la maisha ya mtu. Katika mlima huu kuna jamii itasimamishwa. Katika mlima huu kuna ugonjwa utaondokea watu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Katikati ya bahari walifika mwisho, sasa wakaanza kulilia, wakaanza kunungunika, kwa nini umetufanyia hili? Haleluya. Lakini Musa alikuwa na imani na Bwana, alijua ya kwamba yeye aliyeniita niwatumikie ni mwaminifu. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli ya kwamba nitajipatia utukufu mbele ya Farao na majeshi wake wote. Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya. Wacha nikwambie mpendwa wa siku ya leo, Mungu atajipatia utukufu mbele ya maadui wako katika jina la Yesu Kristo. Hao ambao wanakuinukia wataona ukisonga mbele na Mungu atajipatia utukufu. Sema amen. Shangilia Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Amen. Songa mbele. Songa mbele. Utakapotoka mahali hapa, kama kuna hatua ulijaribu kuchukua ukaona kama ni gumu, leo nimekuja na sauti ya unabii. Songa mbele, endelea, maana utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo ngumu kwa Bwana ambao Mungu hawezi litenda. Amen. Kila kitu kwa Mungu inawezekana. Amen. Haleluya. Hata kama ni ugonjwa, mwambie tu, mwambie tu. Kama ni shida ya familia yako, mwambie Mungu. Musa aliona wana wa Israeli wako na shida mingi sana. Amen. Akaona sitaweza peke yangu, akamwambia Mungu, nifanye nini? Haleluya. Mungu akamwambia Musa, hiyo fimbo ambayo umeshika mkono wako, inua juu, ichape bahari ya Shamu na njia itatokea katikati, na wana Israeli watapita. Haleluya. Oh, praise the Lord. Mahali ambapo umeona hapana njia katika maisha yako, Jehova anatengeneza njia siku ya leo. In the precious name of Jesus. Hata kama ni hali ya masomo watoto wako, umeona umefika mwisho kwa hali ya school fees, Mungu atatumana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako in the name of